Fitness.
Kama nilivyosema awali, tulikuwa na wapiga kura 34 ambao 32 kati yao walitokana na vyama shirikishi na wapiga kura wawili walitokana na chama cha mkoa na walitoka katika mkoa wa Arusha. Matokeo ya nafasi ya wajumbe, kulikuwa na wagombea sita, walikuwa wanagombea nafasi nne. Wa kwanza ni Hadija Hamisi Mchenyi ambaye amepata kura 31, 33. Wa pili ni Abdalla Ali Juma ambaye amepata kura 30. Wa tatu ni Peter Jacob Kulunge ambaye amepata kura 28. Wa nne ni Mzee Hamisi Kimanga ambaye amepata kura 24. Wa tano ni Venance Clement Mponji ambaye amepata kura 11 na wa sita ni David Mabuga ambaye amepata kura 9. Kwa maana hiyo ninawatangaza Hadija Hamisi Mchenyi, Abdalla Ali Juma na Peter Jacob Kulunge na Hamisi Kimanga kama wajumbe wa kamati ya utendaji. Nafasi inayofuata ni ya mweka hazina ambayo ilikuwa na mgombea mmoja, Bwana Elias Kigula, ambaye amepata kura 31 za ndio na amepata kura moja ya hapana na kura mbili ziliharibika. Kwa hiyo mtunza hazina wetu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa namtangaza Bwana Elias Kigula Mlundwa. Nafasi inayofuata ni ya katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa. Hii ilikuwa inagombaniwa na wagombea wawili, Bwana George Silas Lukindo na Ibrahim Kamwe. Ibrahim Kamwe amepata kura 8. Bwana George Silas Lukindo amepata kura 25 na kura moja imeharibika. Kwa hiyo namtangaza Bwana George Silas Lukindo kuwa katibu mkuu wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa. Nafasi ya makamu wa rais ilikuwa na mgombea mmoja ambaye ni Nasoro Ali Chuma, amepata kura 28 za ndio na kura 6 za hapana. Kwa hiyo makamu wetu wa rais wa kamisheni ni Bwana Nasoro Ali Chuma. Nafasi ya rais wa kamisheni ilikuwa na wagombea watatu, Bwana John Chagu, Chaurembo Palasa na Bakari Songoro. John Chagu amepata kura 0, Bakari Songoro amepata kura 15, Chaurembo Palasa amepata kura 19. Hakuna kura zilizoharibika, na kwa maana hiyo rais wa kamisheni ya ngumi za kulipwa namtangaza Bwana Chaurembo Palasa.
Shomari Palasa, nikiwa nimechaguliwa na wajumbe wa mkutano wa uchaguzi kuwa rais, nathibitisha kwamba nitakuwa mtiifu Na mwaminifu kwa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC. Nitaheshimu, nitalinda na kutetea katiba ya Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania TPBRC na sheria ya Baraza la Michezo la Taifa na kanuni zake kama zinavyoelekeza. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Nashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi kwa kunichagua. Nashukuru sana Baraza la Michezo kwa kusimamia uchaguzi wetu vizuri. Pia nishukuru wadau pia, lakini tu niseme kuwa uchaguzi umekwisha na sasa turudi kwenye kufanya kazi. Viongozi wenzangu ambao wapo hapa kamati ya utendaji, kwa hiyo tutakwenda kufanya kazi ambayo tumetumwa na wadau wetu ambao ni mabondia, waamuzi, makocha, mapromota. Tutashirikiana kila kitu kiende vizuri. Niseme tu kuwa tutakaa kamati ya utendaji siku mbili zijazo, siku tatu zijazo, ili kuweza kupanga mkutano, na tunajua kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kufanyiwa marekebisho. Kwa hiyo tutafanyia kazi maoni yote ambayo yametolewa na serikali, yametolewa na wadau, ili na nawakaribisha wadau waweze kuleta maoni ili tujenge ngumi zetu. Ngumi zinajengwa na sisi wenyewe. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais wetu ameshazungumza vyote, lakini mimi kama makamu wa rais pia niwashukuru wapiga kura, lakini nishukuru Baraza la Michezo la Tanzania na tu wametupa maagizo mawili. Agizo la kwanza waliotupa, ndani ya miezi 6 tuhakikishe tunakwenda kutengeneza mipango mikakati ya vyama vyote pamoja na sisi TPBRC. Kwa hiyo agizo lile tutakwenda kulitekeleza, lakini pia wametupa agizo ndani ya miaka 2 tuhakikishe tunakwenda kusajili vyama vya mikoa. Kwa hiyo kwa kuwa agizo halijadiliwi, sisi tumelipokea na tunakwenda kulifanyia kazi. Nawashukuruni sana kwa kunipigia kura.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa uzima na afya, lakini vile vile tunawashukuru Baraza la Michezo kwa ajili ya kuweza kusimamia mchakato wa leo wa uchaguzi ambao umeenda vizuri. Kama walivyozungumza wenzangu, Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais, sisi kama chama kazi yetu ni kutekeleza maagizo yote ambayo serikali atakayotupatia na wametupatia kuyatekeleza kwa ajili ya kuletea maslahi ya mchezo wetu wa ngumi Tanzania. Sisi kama chama tunaahidi kwamba tutatekeleza na tutahakikisha kwamba kila maagizo ambayo Baraza la Michezo kama serikali limetupatia tutatekeleza kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi unakuwa na tija na maslahi mema katika nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana ndugu wajumbe.
Na mimi pia napenda kushukuru kamati kuu, kamati ya TPBRC, natoa shukrani sana kwa kuweza kunichagua. Lakini pia napenda kuishukuru BMT kwa kuweza kusimamia huu uchaguzi wa TPBRC na kwamba sasa tumepata viongozi, na niseme tu kwamba tuendelee kushirikiana kwa pamoja ili hatimaye tuweze kusogeza mchezo wetu pendwa, mchezo wa ngumi. Asanteni sana.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko Taifa hapa Benjamin Mkapa Stadium katika tukio zima la uchaguzi wa commission ya ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania. Na uchaguzi umeenda vizuri na ulikuwa una upinzani mkali sana, lakini naona kila kitu kimeenda fresh kabisa. Rais mpya wa kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania kwa muhula mwingine ndani ya miaka 4 ni Chaurembo Palasa ambaye nipo naye hapa na ndiyo ameibuka kuwa mshindi.
Vipi hali kaka?
Salama salama.
Hongera sana kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Hebu tuambie namna gani sasa, jinsi gani umejipanga katika kuhakikisha kabisa unasogeza, unaendeleza gurudumu la maendeleo la mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania?
Mimi niseme kwanza nashukuru wadau, nashukuru wapiga kura ambao ni vyama shiriki, nashukuru sana mabondia, promoters, waamuzi na wengine wote ambao labda kwa namna moja au nyingine sikuwataja. Kwa hiyo mimi niseme tu kuwa tunakwenda kutengeneza kamisheni yetu. Tumepewa maagizo na ambayo yote na mimi pia niliyaona hayo mara ya kwanza kabisa kuwa nilikuwa nakwenda nayo na nitakwenda nayo kutengeneza sheria au taratibu ambazo mkutano mkuu tutaitisha, na mimi nafikiri kwamba tuje kwenye mkutano wetu tufanye maamuzi ambayo yenye tija, na tutatafuta wanasheria kutuwekea taratibu zetu vizuri ili tuende vizuri kutengeneza kamisheni yetu. Mimi nawashukuru sana watu wote.
Ya, naona upinzani, uchaguzi ulikuwa na upinzani mkali sana kuanzia uchaguzi wa mwanzo ambao ulikuwa na mshindani wako mkubwa ni Meja Bakari Songoro, na sasa mwaka huu vile vile mmefanya uchaguzi tena mkubwa zaidi na mshindani wako mkubwa Bakari Meja Songoro umefanikiwa kumshinda. Lakini pamoja na kumshinda, hebu tuambie namna gani utashirikiana naye vizuri katika kuzijenga ngumi zetu za Tanzania.
Mimi nashukuru sana, kwanza namshukuru Bakari Songoro kwa kutoa upinzani. Na mimi nasema tu kwamba uchaguzi ukiisha maana yake kila kitu kimekwisha. Kwa hiyo Songoro mimi namkaribisha aweze kutoa mawazo yake na tutafanya kazi yote pamoja kwa kushirikiana. Yeye akikunjua moyo wake tu, mimi sina tabu, na namkaribisha sana kwenye kamisheni ya ngumi tufanye kazi.
Asante sana. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, nikiripoti kutoka hapa BMT, uwanja wa Mkapa Taifa hapa katika uchaguzi mkuu wa chama cha ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC. Dragon Kaizum, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.